Siku zote tunahubiri kuacha dhambi, wenyewe hawataki, wamemwacha Mungu. Wanakuja kwenye nyumba za ibada sio kwa ajili ya ibada, kama makusanyiko tu ya kidini. Waangalia hata wanavyovaa wakati mwingine, hata ukiwaambia vipi hawaelewi, wako ibadani. Wanavaa nguo kama wamesahau umri wao, hawakubali. Hiki ni kizazi cha ukaidi. Wakati mwingine lawama ya mwisho anatutupia sisi, kizazi cha ukaidi. Hawakubali kuonywa na mtu yoyote, wao ndio wajuaji. Hiki kizazi cha ukaidi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kusema tu, hatuwezi kuwapeleka mahabusu wala polisi. Tunasema kile ambacho mwenye kusikia na asikie. Na anaandika katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 24, asikia neno langu na kulifanya atafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mafuriko yakaja. Yapo mafuriko ya uovu, anaandika Mfalme Daudi kwenye Zaburi ya 18 mstari wa 4, mafuriko ya uovu yamenitia hofu. Uovu utakuwepo, lakini anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 1 mstari wa 10, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe kataa. Huwezi kuzuia kunguru kudondoshea kinyesi, ila huwezi kumruhusu kujengea kiota. Sisi tunasema mwenye maamuzi ya mwisho ni waumini wenyewe. Kama waoane, haya waoane. Hata nyau waoane na nyau mwenziwe dume. Mimi bado nafuga kuku, nikimwona jogoo anajaribu kumpanda jogoo mwenziwe, ndio kisu kinamfuata. Ananiletea nuksi ujue. Atakula kisu tu. Homoni. Homoni toka madaktari wenu waongo, hakuna cha homoni wala nini. Mbona nyau hana homoni hizo wala mbuzi hana homoni? Mnaleta elimu kwenye mambo ya uumbaji. Mungu ndio aliyetuumba, anajua me na ke. Anatujua tangu mapema me na ke. Yaani mnataka kumfanya Mungu kakosea akamuongezea homoni. Mungu sio mwanadamu. Ni mazingira ya maisha, na tumeacha kusema na watoto wetu dhiki za maisha. Watu wavivu wameingia kwenye mambo ya kijinga. Hizo sio ndoa, hiyo ni uchafu. Hakuna cha jinsia moja wala nini, ni uchafu. Unaweza kutamani vipi kifua cha mwanamume kina raha gani? Unitamani mwenye ndevu namna na raha gani? Wewe wote wagonjwa, anayefanya mgonjwa na anayefanyiwa mgonjwa. Wewe unanitamani mimi hapa? Yaani kuna mwanamke anaweza akatamani matiti ya mwanamke mwenzi inatoka wapi? Bonge la titi wapi? Wewe utamani ndevu zangu mimi uniimbia na melemeta, ndio mate yangu haya uyanyonye, mate yangu machafu namna hii. Mate ya mwanamume ule juisi ya mate ya mwanamume kutokea wapi? Domo kama ile hata meno hamna wewe bwana wewe vipi? Huo ni uchengeufu mkubwa, ni kuchanganyikiwa. Unakuta makanisa huko nje yanafunga ndoa jinsia, hilo sio kanisa. Na sisi njaa tunapokea misaada ya kijingajinga kwa ajili ya njaa na ujinga, ujue ndio tunajitia laana. Hili ni janga la dunia. Afrika wanafutika vijana, kizazi kitakuwa hakipo, wale wazalishaji ndio wanaolewa wao. Kwa hiyo tunafutika Afrika pole pole, tutafutika, wazalishaji wanaolewa. Mwenye sura kama hivi, kama nimelamba limao, unilimbia na melemeta kweli? Mwili mgumu una misuli namna wewe vipi? Kwa hiyo ni ukengeufu, ni kumwacha Mungu, hiyo ni laana.